Uko Mbeya, uko Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania, lakini wengine mnanicheki kutoka nje ya nchi ya Tanzania, bara la Afrika, bara la Ulaya. Hapa nilipo, hili ni Ziwa Nyasa, usiseme bahari. Hili ni Ziwa Nyasa, yani nipo Ziwa Nyasa, ni huku Matema. Hebu njoo, sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea, sogea. Hili ni Ziwa Nyasa kama unavyoona leo limechafuka. Leo limechafuka kama unavyoona, mawimbi yanapiga. Yanapiga. Tumekuja kujifunza jinsi ukuu wa Mungu. Hilo ni wimbi, hilo ni wimbi. Na linaweza tunaona maji yanasogea mpaka yanaweza yakaja. Sogea, sogea, ni hatari. Ni hatari, ni hatari. Ni hatari. Yaani imechafuka, hali sio mzuri. Mahali popote unanitazama, iwe ni Tanzania, Afrika Mashariki, bara la Ulaya, mahali popote upo, tumetembelea. Njoo, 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 njoo. Endelea kunifuatilia, njoo. Nataka niingie mpaka pale katikati, naingia mpaka katikati. Uone jinsi Mungu atakavyoweza,
Kuiokoa,
kama vile alivyotuliza soruba, kama vile alivyotuliza soruba ya bahari. Leo nataka naingia mpaka pale katikati. Naingia haya, twende, twende, twende. Twende. We ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka nikuonyeshe tu, usije ukasema mbona mchungaji Mwahangila anaogopa. Ni kweli. Ni kweli, maana inatisha kama mnavyoona. Hii hapa sogea huku, sogea, sogea. Endelea kunifuatilia. Endelea kunifuatilia. Endelea kunifuatilia. Njoo, njoo. Hivi ndio naingia hivi. Hivi ndio naingia. Hivi ndio naingia hivi. Twende, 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 twende. Twende, twende. Wewe, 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 wewe. Yaani unapoona linaweza likakuchukua, linaweza likakuchukua alafu likakutupia kule. Kwa hiyo nataka nikushirikishe uone jinsi Mungu alivyoumba bahari. Mawimbi yanapiga. Watu wanasema inatokana na nini? Wanaposema ziwa imechafuka, ndio kama unavyoona, ndio kama unavyoona. Yaani haya ni maji yanatoka ziwani yanakuja mpaka hapa. Tumekuja tunahubiri hapa, tuna wiki nzima, lakini leo nimeona nije kutazama. Ninashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kunifuatilia, tutaendelea kukujuza. Asante.